Mwenzio nimekumiss mamilo, muda wote mbona unasema unakuja wewe. Asante, nimekumiss sana familia yangu kubwa, mabingwa kabisa wanaitwa Rex Cargo, familia ya mama Kizimkazi, tunu ya bahari, si ndio? Hii ni The Code chapter 5 maalum ambazo nakuandalia siku leo. I hope kabisa uko poa. Hii ukimisi itakumiss pia, lakini ukiiacha ujue utaumia, na ukishaumia utasema do salale, si ndio eh? Umeachwa, itakuwa imekupita hivyo. Asante, karibu sana katika The Code hii hapa chapter maalum 5 ambazo nimekuletea kwa udhamini mkubwa wa Rex Cargo, mabingwa kabisa hawa hapa. Nalo jambo la kuambia wewe Mtanzania popote pale ulipo na mfanya biashara, karibu katika familia yetu nzuri kabisa. Ni kampuni binafsi inayojishughulisha masuala ya usafirishaji kutoka China mpaka Tanzania. Kwa China tuko pale Guangzhou, lakini kwa Tanzania tupo katika jengo la Lumumba Complex pale opposite kabisa na msikiti wa Manyema, si ndio? Zipo huduma nyingi sana ambazo zitakuburudisha na kukuelimisha, lakini zitakupa manufaa wewe Mtanzania na mfanyabiashara yoyote. La kwanza, yale maombi ya kuandika barua za mialiko, huduma hiyo tutakusaidia. Lakini ile huduma ya kupokelewa airport, huduma hiyo tutakusaidia. Lakini lipo jambo lingine kubwa sana, wewe ambaye umehangaika kuomba maombi ya visa hujafanikiwa, njoo tutakusaidia, si ndio? Full container cargo tutakusaidia. Unasubiri nini? Tucheke kupitia mitandao yetu ya Instagram, jina ni moja tu, Rex Cargo. Lakini yapo mawasiliano kupitia 0698 12 83 80. Cha kwanza inapewa nguvu kabisa na Rex Cargo, si ndio? Inafunguliwa na kuja. Anaitwa Balaa MC, miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri sana na wanaendelea kufanya vizuri katika game ya Singeli, si ndio? Alianza na kuja, akamleta pia Malio katika remix kale ambayo ilifanya vizuri sana. So alituachia albamu yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la 26 Kipaji, si ndio? Lakini Ijumaa hii bwana anatubless na albamu yake nyingine ambayo inaitwa jina ya Sauti ya Kitaa album. Ni miongoni mwa mfululizo wa kazi nzuri ambazo Balaa MC anaziachia na anaendelea kupeperusha vizuri sana katika bendera yetu ya mziki wa Singeli, si ndio? Hiyo ni chapter kwanza. Chapter pili tunamfahamu Zuhura, mtoto wa Hadija Omar Kopa, si ndio? Miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Na chapter pili imesimamishwa na yeye mwenyewe Zuchu, ambao tunafahamu kabisa bwana alikuwa katika party yake ile ya Full Moon Party, lakini katika ile party bwana yapo maneno au ipo matamshi ambao Zuhura bwana Zuchu aliyatamka kidogo yalikuwa sio mazuri sana, ikapelekea bwana Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kufanya kidogo utaratibu wa kumpa adhabu dada yetu Zuchu ili kumwelimisha, lakini ili kumkumbusha baadhi ya vitu, si ndio? Na tunafahamu kabisa bwana Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana East Africa na Africa kiujumla. So kwa kitu ambacho amekifanya sio kama ameonewa, bali ni utaratibu tu wa BASATA huwa anauweka kwa kila msanii moto zote ambazo zinakutana nazo, si ndio? Ile chapter pili ambayo imekusanyika na imeletwa kabisa na Zuchu Zuhura. Chapter tatu bwana, tunafahamu kabisa Rayvanny miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana East Africa na Africa kiujumla, si ndio? Jamaa yuko zake Paris mpaka leo hajarudi. Alikuwa zake Uingereza, tumeona video kadhaa zikimuonyesha yuko studio, na huenda Rayvanny bwana anaweza akatubless ngoma yote kuanzia muda huu hapa tunazungumza sasa hivi, mimi na wewe ambao unatazama sasa hivi The Code, si ndio? Lakini jambo muhimu ambalo Rayvanny nimekuja nalo siku ya leo bwana, Rayvanny huenda mwaka 2024 atakuwa miongoni mwa wale wasanii kutoka Bongo ambao walishawahi kutuletea bidhaa za manukato. Miongoni mwa wasanii ambao washatuletea bidhaa za manukato alishawahi kufanya Wema Sepetu, anafanya Nandy, anafanya Aunty Zeka, si ndio? Lakini bwana alifanya Mheshimiwa Mwana FA na perfume zake za by Falsafa zile, si ndio? Lakini pia Rayvanny miongoni mwa wasanii ambao wataingia katika listi hii ambayo nakuambia, kwa sababu atatuletea yale manukato ambayo yatakuwa ni unisex kwa watu wote kabisa. Hii ni kwa wanawake na wanaume, si ndio? Hiyo ni chapter nzuri kabisa ambayo nimekuletea chapter tatu. Chapter ya 4 inasimamishwa na mkali Simba la Masimba Dangote. Kizazi chake kinaitwa Haujui, si ndio? Yes bwana. Sasa bwana, unafahamu kabisa ile ngoma ya Mapozi ni miongoni mwa ngoma kali sana ambazo zinafanya vizuri sana worldwide, na kitu ambacho nataka nikwambie ni miongoni mwa ngoma ambazo zinaendelea kutikisa, kufikisha na kubomoa bomoa ngome zote huko katika mataifa mbalimbali kupitia ngoma ambayo alishirikisha Jay Melody, lakini vile vile alimshirikisha mkali kutoka Bongo Nyani Ze Babylon Busy Baisa Mr Blue, si ndio? So kitu ambacho natamani nikwambie kwamba ni miongoni mwa ngoma ambazo platform ya kuuza muziki kidigitali ambayo ni Boomplay imeweka listi ya ngoma 100 zilizosikilizwa zaidi kwa wiki ya mwezi wa pili, na wimbo Diamond Platnumz na Jay Melody pamoja na Mr Blue Mapozi ikiwa kwenye nafasi ya kwanza, akiwaacha Ayra Starr na wimbo wake wa Commerce, Fally Ipupa na nyimbo yake ya Alliance, lakini Nandy na wimbo wake wa Da ikiwa nafasi ya 9. Wimbo wa Mapozi ulitoka Januari 26, sio kitu cha kushangaa kwa msanii Diamond kwa sababu amekuwa akitengeneza historia mara kadhaa kwenye chat kubwa za muziki ndani na nje ya nchi Tanzania, si ndio? Hiyo imesimamishwa na Mapozi ya kwake Diamond Platnumz. Hiyo ni chapter 4. Chapter 5 nimezemate kidogo eh? Asante. Iko hivi, wengi tunamfahamu Chris Brown, si ndio? Ni miongoni mwa msanii ambao anaishi vibweka kila kukicha. Anaweza akatulia ndani ya miaka mitatu minne, afu anakuja na balaa lake lingine. Sasa sikiliza hii hapa, ambapo Chris Brown kwenye msala wa deni la bilioni 4, ambapo msanii Chris Brown ameamriwa na mahakama ya jijini Los Angeles kulipa deni la kiasi cha shilingi dola milioni 1.7 zaidi ya bilioni 4 plus alizokopa kwenye benki ya City National kwa ajili ya kuwekeza kwenye migahawa ya Popeyes Chicken. Madai hayo yalifanyika na mahakama tangu mwaka 2018 ambapo benki hiyo ilianza utaratibu wa kukusanya madeni ya mikopo kwa wadaiwa wake. Nafahamu kabisa ni miongoni mwa wasanii ambao wanavuna mkwanja mrefu sana kupitia show mbalimbali, lakini oya da deni kulipa tu, si ndio? Hizo ni chapter 5 maalum ambazo nimekuandalia siku leo, zimepewa nguvu na miongoni mwa familia kubwa sana Tunu ya Bahari au hapa Rex Cargo. Tupo kwa ajili yako wewe Mtanzania, njoo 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 tukuhudumie popote pale ulipo. Tunapatikana Lumumba Complex, floor ya pili, opposite kabisa na msikiti wa Manyema. Unaweza kutucheck kupitia mitandao ya Instagram kuangalia ni nini ambacho tunakifanya kwa jamii, ambapo Instagram tunapatikana kwa jina la Rex Cargo, Facebook Rex Cargo, lakini yapo mawasiliano kupitia 0698 12 83 80, 0698 12 83 80. Zipo huduma nyingi sana ikiwemo ya kupokelewa airport, lakini yale maombi ya visa tunakufanyia, barua za mialiko tutakusaidia we Mtanzania na mfanyabiashara. Unasubiri nini? Njoo kwetu. Sisi kwa pamoja tunasemaje? Sisi ndio Tunu ya Bahari. Mimi naitwa Baisa Nyamtinge Boy, Mwiba Master Talented Kiba. Nyuma ya kamera anaitwa Director OG, anaitwa mwanangu V, mtaalam fundi majengo.